Mtu anakuja akiona mwingine anataka kufanya kitu, wanapatana kwa kona fulani, wanatumia kwa kitu, alafu wanakuja wanataka kuvuruga mwenzao. Naambia Mr. Ruto, tafadhali kaa gangari, na tuna mi kimimi naweza ambia Mr. Ruto amejaribu hata kama vitu ni mbaya, lakini ana try. Although kwa hii serikali yake hapa kwa ministry ya Duale hapa kumekuwa na shida mingi sana. Juu hapo kulikuwa na Nyakimicha alikuwa hapo akatolewa, Baraza akakuja akakuwa hapo akatolewa, sasa hii Duale pia ako hapo. Tena scandal tena ndio hii imetokea. Tunaambia Mr. William Samoei Ruto, ama marafiki zako hao wanakuangusha na marafiki zako watakupeleka mahali pabaya. Juu kila mahali tu ama marafiki zako ndio hao ndio wanakuingiza kwa moto. Ukiangalia ule mwingine anaitwa Murkomen, pia huko pia tu ni mashida tu. Tunaambia Mr. William Samoei Ruto, tafadhali ongea na marafiki zako. Vijana wako huku nje wengi sana wanataka kazi. Vijana wamesoma sana, wako na madigrii na PhD. Ama marafiki zako kina Duale, akina Murkomen, ongea nao wafanye kazi mzuri. Tangu John Mbadi aingie kwa hii ministry yake hatujaona scandal yote, hata kama iko lakini iko chini ya maji. Na tunawaambia akina Mbadi, tafadhali, hiyo kwa hiyo ministry huko, hapo ndio president alitoka. Pia usikae hapo umelalisha, tafadhali Mr. John Mbadi. Ukikuwa hapo kwa mjanja. Hata wewe wafanyie hata computer error kidogo. Hapo 2032 ukuwe na computer error na hata wewe usimame. Usikuwe tu hapo umekaa hapo umelalisha. Hapa hatutaki watu wanalalisha, tunataka watu wanasonga mbele. Hii Kenya watu wamekuwa wakikula hii nchi sana. Na hiyo tunataka tustopishe. Hii katika hii dunia inatakikana tu mtu mmoja tu asimame abadilishe nchi. Ukiangalia South Africa, ni Mandela peke yake ndiye alisimama akabadilisha South Africa. Ukiangalia America, ni mtu mmoja tu alisimama akabadilisha America. Tunaambia hapa William Samoei Ruto, kama unaweza simama ubadilishe hii nchi, sisi tunaweza furahi sana. Lakini scandal imekuwa mingi na hii scandal ndio hatutaki. Na juzi umeambia wabunge hii mambo yao ya kukorokora kuingia kwa choo kugawa 10,000 hii waache. Na unawajua mzuri sana hao wakora unawajua. Juu umekuwa hapo na pia ulikuwa mwanabunge na unajua hiyo kora inaendelea huko kwa hiyo bunge. Na tunaambia William Samoei Ruto, hawa wakora deal now. Na tunaambia huyu Mr. Gachagua, hata ulirudi tuka lose kila kitu, AFCON tuka lose, kila kitu tukapoteza. Hata tungekaa huko Amerika. Tunaambia Trump, kwa nini uliachilia huyu mtu arudi hapa Kenya? Angekaa huko Amerika, kae huko apewe citizenship huko Amerika. Vile Miguna Miguna alienda akapewa citizenship Canada. Huyu jamaa mimi simpendi juu ya ukabila. Vitu zingine anasema lakini ni ukweli, lakini ukabila nako nao mingi sana. Yeye ndiye alikuwa anatuambia mambo ya sijui ameweka mitego, mambo ya sijui milima, akiamuka ni milima milima. Sasa hii ameanza tangu aende, alienda karudi. Vile hakukuwa nchi ilikuwa imetulia. Amerudi tena vurugu zikaanza. Tunaambia Mr. Gachagua, tafadhali, sisi hatuna shida na William Samoei Ruto. Sisi hatuna shida na wewe, lakini ukabila ndio hatutaki. Na tunaambia hawa wabunge wake hawa wa Gachagua hawa, tafadhali, mkienda mahali fanyeni kitu kwa njia mzuri. Mwache hii kuchochea chochea watu, kuchochea chochea watu. Wakenya sasa hii hata hawana afya mzuri. Wakenya wamechoka na ukabila bwana. Wakenya hawana hata pesa kwa mfuko hakuna. Nyinyi bado mkiamuka ni siasa, mkiamuka ni siasa. Tumetoka kwa uchaguzi tena tunaingia kwa siasa. Tunaambia Mr. Gachagua tafadhali, tumechoka na ukora, tumechoka na ubinafsi. William Samoei Ruto, hatutaki ujinga, tunataka hii nchi unyorosha hii nchi. Tunataka vitu ziende mzuri. Hatutaki hii kona kona, hii corruption iko mingi mingi katika hii nchi. Tunataka vitu ziende straight. Tunaambia John Mbadi na Omolo tafadhali fanyeni kazi. Tunaambia Raymond Omolo pia hapa katika Jacaranda tuko na football team. Tunataka ukuje hapa utuletee ama hizo mpira hizo ma uniform. Juzi tumekuona ulikuwa ulitumana baba dogo. Tumana hapa Jacaranda pia ukuje tuletee mpira, tuletee football team nini? Hizo manguo za ma players. Zikuja hapa Jacaranda. Hii ndio bunge kubwa katika hii nchi. Na Raymond Omolo hajai kuja hata hapa, hajai tumana hata. Tunaappeal na tunaambia Raymond Omolo mahali uko tafadhali. Tunakutaka hapa Jacaranda ukuje na tuko na football team utusupport. Asante sana Mr. Speaker.
Yes.
Wale jamaa atoke lakini ongoje kidogo.
Na support mtu, wewe support mtu. Mimi naangalia ile matendo anafanya. Hii group mimi sitaki kuwaficha. Hii group inatumika na Raila Amolo Odinga. Kitu ya kwanza. Hiyo nayo ni ukweli. Mtu kama Sifuna, huyo Sifuna ni mtu anatumika na Raila Amolo Odinga. Mtu kama Babu Owino ni ile wanatupima tu akili, lakini ukweli huko hii ni group bado ya Raila Amolo Odinga. Sasa ile wakati utafika hiyo wakati 2026 hii tukielekea hii uchaguzi ndio utajua Mahali Raila anatumianga, mahali Raila ametega watu hapo. Mtu kama nani? Sifuna. Mkumbuka kwa ODM. Na wamekuja na system, wanataka kutengeneza, wametengeneza chama yao ili waende nayo kwa meza waongee, ndio waone watachukua nani akuje kwa opposition, mgani ataenda kwa serikali waungane na William Samoei Ruto. Kwa sababu mimi ukweli, hao watu, mtu kama Hamisi ni huyu mzee mwingine hata ajielewangi. Ukikuja mimi napiga ukweli bwana Spika, nikiongea ukweli. Sisi wananchi wa chini, sisi ndio tunatumikanga vibaya. Unapata mtu wanaenda kuja wanatengeneza kajikoni kengine kadogo, wanatakafuta nako vile wanaingia nako kwa serikali. Hii akina Babu Owino, baadaye warudi chini wafanyie watu maendeleo. Sasa hii ni kutudanganya tu, wakitudanganya. Tukiuliza hapa kama hapa Embakasi East, tukiuliza tuko na primary ngapi zenye ziko kwa hii Embakasi East, tunapata primary ni moja, na hii ni ya Dono. Ukienda yenye iko pale kwa jeshi, lakini si ni ya jeshi pale kwa nini, kwa jeshi, na tena si ya serikali. Hizo ndio vitu zenye tunafaa tuangalie. Ndio hao watu wakianza hizi vitu zao za chama hizi, walai mbele ya Mungu, sisi wananchi wa chini ndio tutakuja kuumia. Na mimi ndio kwa sababu nasemanga mimi siwezi nikasupport mtu ati ako kwa serikali ama ako nje ya serikali. Kitu naangalia ni maendeleo. Lakini kama hii group imetengenezwa, ati hii group ati ndio ifike tena mwisho wa siku ama mwisho wa mwaka tukuje tukundue kuna wajinga wengine wameingia kwa serikali, wajinga wengine wako opposition, wanakuja kutubeba sisi wananchi ujinga. Alafu ikifika hapo sisi tunakuja kusema ati viongozi wetu wako sawa. Wako sawa vitu gani? Alafu tukikuja hapo, unajua kitu nashanganga ni moja. Tukikuja kuongea tunasema ati sisi tunapinga Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga anakuanga na opposition, ako tu na option. Sisi hata hazikuangi mbili, zinakuanga tatu. Yeye mwenyewe akishajua amefail huku, akiingia kwa serikali anakuja anapanga watu wake. Anaambia sisi na nyinyi, sisi tutaingia kwa serikali. Nyinyi mwende mform group. Mkisha form group yenu, mkuje ikifika wakati wa uchaguzi, wengine wajifanye wamekasirika waingie kwa serikali. Wengine wajifanye wako sawa warudi wakuwe kando. Sasa wewe kama Raila ndiye anapanga hii kitu yote, na wewe mjinga unasema tunakuja tukisema Raila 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 Raila, na Raila ndiye anajua chenye anafanya. Si wewe ndio mjinga utapiga hapa kelele? Wewe unaendelea kupiga hapa kelele na mwenye anakuja anafanya hizi vitu zote ni Raila Amolo Odinga. Mimi nataka kuambia, nikirudi hivi nataka kuambia Waluhya. Hii kitu ya kina Sifuna wametengeneza hakuna mahali inatupeleka sisi kama Waluhya kule Western. Wakina Hamisi hakuna mahali wanatupeleka. Yeye Babu Owino na huyu Mkikuyu wake wa Mchomba hao tunawaelewa. Yeye si ni kutupima, anatupima haki. Juu mimi ni kitu nilikuwa natarajia nikisema hii group inatengenezwa na hii group ni ya ukora. Hii group itafika tu. Nikikumbuka ile yenye ilifanyika nini 2022. Tena hii ndio nimekumbuka nayo. Sasa sisi wajinga tutafuata hao watu, tukifuata hao watu tukisema tuko kando, tuko nje ya serikali. Lakini wao mwishowe wao ndio wataingia kwa serikali na wengine watakuja huku kutubeba sisi ujinga. Kama sisi watu wa jamii ya Waluhya ama Wajaluo, sisi wenyewe ndio tunasimama na msimamo wetu. Kama uko kwa serikali, kula kwa serikali. Kama uko opposition, kula opposition. Lakini kudanganya na hao watu wenye wako nje wametengeneza kajikoni kengine huku kama ka theater, wanataka kumalizana nako alafu warudi waingie kwa serikali. Na umepiga hapa mdomo, umepiga mdomo, umepiga mdomo ukisema mimi lazima nifuate hii njia yenye hao watu wanaenda. Hakuna mahali Babu Owino atakupeleka. Hakuna mahali Sifuna atakupeleka. Hakuna mahali Wamuchomba atakupeleka. Hakuna mahali Hamisi atakupeleka. Hii ni group kama ile ya Alliance. Ile akina Mudavadi, wakina Wetangula. Na ikakuja ikaletwa na wakadanganya na Uhuru Kenyatta alileta. Lakini bado hii kitu Raila alikuwa ndani. Sasa hii mimi kitu nasema nikirudia, kama wewe ni mwerevu, ufikirie 2026 ndio hii imefika. Ndio utajua hao watu walikuwa wanapima nyinyi akili. Ndio mimi nasemanga mimi kiongozi yeyote mimi sinanga ule mwenye nasifu. Mimi nakuanga tu naongea yule mwenye amekuja mimi namwambia ukweli. Lakini sasa hii sisi tutapiga hapa mdomo, tutapiga mdomo, tutapigana hapa, sijui tutachukiana, lakini mwisho mtakuja kugundua hao watu kumbe ni kitu yenye walikuwa wanapanga. Kumbukeni Kalonzo alikuwa kwa hiyo nini, hiyo tu chama ya kina Mudavadi.
Mwisho nani alimuita? Alikuwa Raila Amolo Odinga. Wakakuja wakaongea wakiwa hapa. Sisi tulibaki tukiwa wapi? Tukajua hii ni group imepangwa. Saa hii tena ndio hii ingine imekuja imepangwa. Kwa sababu gani? Inakuja kuchukua wale wenye watakuwa kwa serikali na wale wenye watakuwa opposition. Ndio tukienda kwa uchaguzi tunakuja tunaambiwa ati sasa Ruto ameshinda, opposition amebaki hapo. Kidogo kidogo utaona mwenye wa opposition wengine wataanza kuchomoka polepole. Uzuri Raila ako huko. Nani huyu Sifuna? Mimi naweza sema Sifuna anapima hao watu. Sifuna anapima hao watu. Wacha tufike hiyo 2026 ndio mtajua Sifuna ni nani. Wacha ifike 2026 mtajua Babu ni nani. Hapo siwezi nikawadanganya. Mtakuja kujua hao watu ni wakina nani. Raila atawaita tu. Juu saa hii mimi nataka kuambia kuna vitu zenye Raila pia anaangalia. Sasa hao watu ni kujificha, wamejificha, lakini Raila mwenyewe anajua chenye anafanya. Anajua hii nini? Hawa ni watu wa Ruto. Juu itakuwa imebaki tu nini 5 years. Ruto atoka aende. Sasa atawaambia nyinyi kubalieni mfanye na huyu mtu kazi, alafu mfanye nini? Nyinyi mtoke. Niulize wale watu mimi unajua siko kwa one term na siko kwa mimi napiganga kura yangu, ule mwenye nimepigia kura atakuja kuingia. Hakuna siku yenye wewe utatoka uende kwa ballot ati upige kura ati unaweka president. Hiyo kitu ukae ukijua. Wewe enda pale upige kura, pigia MP, pigia MCA na pigia hata women rep na senate. Lakini mtu kama governor, mtu kama president, my friend, wewe unapeleka pale tumbo, unapeleka tu kupiga tu kura, lakini kura mwenye anajua, wenye wanajua kura wenyewe wako. So wewe enda upigie MP wako kura kama alifanya kazi. Lakini wewe ukikimbia hapa tunaenda kupiga kura tu, enda upigie mwenye unataka, hata hiyo opposition enda upige. Hata kama ni nini kwa serikali enda upige. Lakini ukae ukijua wewe unapelekanga tu kura ya president, unapeleka tu pale kwa ballot. Lakini mwenye ameshinda, mwenye anatangazwa ni mwingine. Ingekuwa kura ndio inapitisha president, saa hii Raila angekuwa president kitambo sana. Lakini hii akili hatunanga sisi, tunaonanga tukikuja hapa tunasema ati asubuhi na mapema. Mimi siko huko na mimi hata siko kwa one term, siko kwa 10 bila break. Mimi nangojea ikifika hiyo 2020, 2026. Asante.
Mpaka ile tutashinda ama tushindwe, ndio tutainua mkono. Bwana Spika, niende kwa mada ya leo kuhusu Kenya One ambayo inaongozwa na vijana wenzetu ambao tumeona ni watu walikuwa kwa broad based government, wakasema sisi hatuwezi enda kwa siasa ya utapeli sababu tunasikia ground ni mbaya. Bwana Spika, wameamua wanakuja kusikiza ground. Wakenya wanalia, Bwana Spika, kuhusu hii serikali ya William Samoei Ruto. Mimi nikiwa mmoja wao ambayo ninakatwa pesa kama mtu ambaye ameajiriwa. Bwana Spika, it is very shameful. Na sana sana hapa ground watu wanasema two term na hawajaajiriwa, hawajui ni nini maana ya kukatwa pesa. Bwana Spika, wewe uko hapa unasema Ruto two term, lakini una kitu inaitwa payslip, hujui ni nini unaongea. Bwana Spika, hebu ajiriwa siku moja ndio ujue kukatwa pesa ni nini, ndio ujue kutoshwa ushuru ni nini. Wacha tu kukula miwa hapa na mahindi unasema two term. Bwana Spika, sisi Bwana Spika,
Order, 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 order. Order, order, order. Member, order, order, order. Member, ukisema ya kwamba watu waache kuja hapa kula mahindi na miwa. Order, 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 order. Usiseme Bwana Spika. Sema tu member. Muache. Hello, you know. Sema member, muache kukula nini na nini, lakini ukisema Bwana Spika, yes.
yes, sijasema waache kukula, nasema hivi Bwana Spika.
Wanakula. Kuna swali, kuna swali, kuna swali.
Asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, swali yangu ni hivi. Mr. Speaker, member mwenye ako floor, I think sio mtu geni hapa. Kila mtu anamjua na alianza kusupport William Samoei Ruto from 2013. Hadi alimpigia kura. So Mr. Speaker, member mwenye ako floor anataka kuconfirmia watu wa Kenya ile wakati hakuwa na kazi, lakini saa hii amepata Amepata kazi. Sasa anakaa anakata. Kwanza shukuru William Samoei Ruto umefanya nini? Umepata kazi.
Bwana Spika, wacha nijibu ndugu yangu kwa haraka haraka. Mimi sikatai. Mimi nilipigia William Samoei Ruto kura hapa. Na mimi ndo nilikuwa diehard wa Samoei Ruto hapa. Na siku hiyo nilikuwa na kazi, sikiza. Nilikuwa na kazi.
So member, sasa nikuulize, ni thermometer gani umetumia ukapima hawa watu wa two term hawana kazi?
Yes. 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 Sinaweza peana example.
Peana example.
Example ni Omoshi hana kazi na anasema tu term. Hajawahi katwa pesa mahali, ajui kukatwa ni nini. Hata huyu ndugu yangu hajui payslip ni nini.
Mugani?
Omoshi anajua payslip ni nini? Omoshi anajua payslip ni nini?
Sasa order, order, order. Order, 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 order. Order, order, usipeane mtu mmoja.
Yes.
Wa pili, wa pili.
Mtu wa pili.
Wa pili, yes.
Bwana Spika, Ken Nywele Sauce hajui payslip ni nini na anasema Gachagua kila siku hapa.
Yes, wa pili. Yes.
So mimi naambia haya ndugu zangu, sisi watu ambao tuko salaried wenye tunakatwa pesa over 20 million Kenyans, we are very angry na hii serikali ya William Samoei Ruto. That's why tunasema tuna support Kenya One. Na Kenya One wanajua siri ya serikali. Wanatuambia SHA venye inaibwa. Wewe uko hapa tu unasema two term. Hujui pesa yako venye inaibwa. Na mimi bwana, jana nashangaa William Samoei Ruto. Ruto ameanza kuwa kama Gachagua. Saa hii kanisa kila mara ni Nyanza. Kanisa ni Nyanza. Wewe Ruto umeanza kuwa kama Gachagua. Bwana Spika, kwani ni Nyanza peke yake iko na kanisa?
Order, yes, yes.
Spika.
Order, order, order. Kuna swali, kuna swali.
Spika huyu ana
Ah, no, ako na swali.
payslip.
Kila kitu ni Nyanza.
Yes.
Yes.
Kisii si Nyanza.
Yes.
Kisii si Nyanza. Kisii si Nyanza. Lazima nataka Matiang'i hiyo ndio.
So Bwana Spika, nikimalizia mimi nasema hivi. William Samoei Ruto, jana umesema eti ulishinda Tiarara, ukashinda Tipim, ukashinda nani? Sasa hao Kenya One walikuwa na huyu Tiarara, ukawashinda. Sasa wako na Tiarara, na tutakuambia hivi, Matiang'i sio Tiarara. Matiang'i huwezi shinda. Bwana Spika, mtu mwenye unashinda Kenya hii peke yake ni Raila Amolo Odinga, hiyo peke yake.
Order, order, order.
Hakuna mtu mwingine unaweza shinda kura kama si baba. Hiyo peke yake, Bwana Spika. Na sasa hao Kenya One wamesema baba ameenda huko Broadbase, na wanajua baba venye anaangukanga. Wakasema sisi tutakubali kuanguka na baba, afadhali tuende kwa Matiang'i. Hawataki aibu. Sifuna na babu hawataki aibu. Bwana Spika, mimi naambia William Samoei Ruto, timu Matiang'i, timu Kenya One si TPM, si Tiarara, si Raila Amolo Odinga. Wewe umeshinda kuibia baba Raila Amolo Odinga, si Matiang'i. Kura yetu tutachunga hata kama na panga. Bwana Spika, thank you very much.
Tanguka hivyo chini pu. Na kama anaenda wrong ninyamaze tu kwa sababu ni mlio mwenzangu na anapotea. Mimi na nakwambianga wewe. Sikiza, sikiza, sikiza. Sikiza. Wewe unapiga Wetangula na Musalia, yaani Musalia na Wetangula ni wakale. Hao ni wakale. Mimi nampea, sikiza, nampea tu maoni. Na nakwambia ndugu yangu, pahali popote mtu anaenda kwa wale the 12 cartels from Mlima. The 20 cartels from Mlima. Hapo mmeisha. Na hakuna kitu yenye mtapata huko. Hakuna. Huko ni kelele mtapiga tu, hakuna kitu. Na hata na kama nakudanganya, ulize huyu ndugu yako anakula nini? Hawakuja hapa. Anakula ni na hawajiamini. Wewe unamwamini? Si wewe unakuja unasema hapa hawana namba.
Yes, kwa majina ni Hawa.
Taanza kulingana na venye mada imeletwa kwa meza. Sana nataka kuwapatia tofauti kati ya blood based government ama Kenya Kwanza na hiyo ingine opposition.
To put into attention, especially wale ambao wameshaongea and those who are intending to speak here as I listen to them. Mr. Speaker, kuhusu swala ambao umeuliza hii ya Kenya moja, Mr. Speaker, na members wanakuja hapa wanajipiga kifua kabisa na wanatuelezea jinsi ambavyo wale ambao wanajiita viongozi wa Kenya moja wanaweza kuleta maendeleo na kubadilisha maisha yao. Mr. Speaker, nataka kuona huyu mtu anaitwa Sifuna. Ule mjamaa wa Saboit anaitwa Caleb Amisi. Yeye ni mbunge wa National Assembly. And I want the people of Kenya to listen to me very carefully and we make a reasonable thinking with them. Nataka tufikirie na Wakenya. And 2027 ikifika, let us all make decision. Tutakuwa na decision kwa debe na tutafanya uamuzi. Nataka kuwauliza huyu Caleb Amisi na wale wabunge wote wakina Wamuchomba ambao wanakaa kwa National Assembly, kazi yao is to oversight and to oversight the government of the day. Is not to criticize the government, is to oversight. Wao wafaa watoke nje watuelezee ni kitu gani ambacho kinaendelea ndani ya serikali. Wao ndio wafaa watuelezee. Wao, Sifuna akiwa mmoja wao, ana oversight the county government ambao tuko nazo Kenya, the 47 of them. Huyu Sifuna is one of the gentlemen ambao alibeba pesa kutoka kwa governor wa Isiolo akaenda akagawia ma senators ili Bwana Guyo asianguke. Na yeye anatuambia kwamba yeye serikali ya William Samoei Ruto hakuna chochote ambacho inafanya. William Samoei Ruto anastahili atoke State House, aende National Assembly, aende pale kwa Senate, aende angalie the oversight ambayo inafanywa na mbunge ama senator na wapatie uamuzi ambao watafanya. Let us make the reasonable thinking, Mr. Speaker. Tusemezane hapa ukweli. Number 2, Mr. Speaker, hawa wabunge wako na CDF. And we all know na tunaona kwa media how the money has been manipulated by the members of parliament in this country, Mr. Speaker. Tusemezane ukweli hapa. Pesa inatolewa ya kusaidia watoto maskini hapa Kenya waende shuleni. Kuna pesa imetolewa ya shule za serikali zijengwe na ziimarishwe, Mr. Speaker. How many schools? And one of the schools tuliona pale Tharaka Nithi, Mr. Speaker. Over 60 years since tupata uhuru, shule haijaiona simiti, na kuna mbunge pale anakuja kutuambia wewe Mkenya na ujinga wetu ambao tuko nao, anakuambia kwamba yeye anataka kubadilisha maisha ya mwananchi na yeye na pesa CDF hawezi jenga shule.
Mwalimu, mwalimu, kuna swali. Kuna swali, kuna swali. Mwalimu, kuna swali.
How, Mr. Speaker?
Kuja huko Ng'ondowere.
A last one, eh? Mwalimu, you have made a serious allegation that Honorable Sifuna went to Governor Guyo and picked some bribes, brought it to senators, and distributed. Do you have evidence to produce here and substantiate what you are saying?
Thank you. Very nice question, Mr. Speaker. Unaona, these are the kind of the people and ambao tuko nao Kenya, Mr. Speaker.
Si anaenda kujibu swali.
I'm answering the question.
Si anajibu swali.
Mr. Speaker,
Order, order, si aje ajibu swali.
Mr. Speaker, tunakaa Kenya. Tunaishi sote hapa, lakini sometime we behave ni kama kwamba hatujui chochote ambacho kinaendelea katika nchi yetu, Mr. Speaker. I want to answer my honorable member hapa kwamba at all, if they want evidence, we are ready to produce them. We are ready to produce it, Mr. Speaker. Hakuna vile watu wachache watakaa kwa kona, wanakuja wanadanganya Wakenya wazalendo, kuja kuambia ukora na propaganda ya uongo kwamba ati wao wanaweza badilisha nchi ya Kenya, wao wakiwa ndani wako na mamlaka. Mr. Speaker, wacha ukuje, kitu ya kwanza wewe muulize, wewe unataka kunibadilisha maisha, kitu ya kwanza umekuwa mbunge, hii pesa umekuwa nazo umefanyia nini? Hii pesa umekuwa kwa senator, kwa senate umefanya nini ya mwananchi ambaye ameona umetubadilisha tuone? Mr. Speaker, hii tabia ya wananchi kuja kukudanganya hapa Kwamba ati wao wako tayari kubadilisha maisha ili wapate vyeo, ili wapate pesa, waendelee na maisha yao, wanakuja kudanganya hapa, Mr. Speaker. I want to tell the people of Kenya kwamba we are here, Mr.
Order, order, mwalimu tulia, tulia, nitakupea tu time.
Speaker.
Kuna information hapa na kuna swali pale.
Yeah, something is going wrong in this parliament. Mr. Speaker, nataka kuinform member, mimi si mtu wa kizungu, tamwachia kizungu sababu kizungu tuliachia maloya kotini. Mr. Speaker, nataka kuinform member, maseneta hawana mshahara ya maana. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Maseneta hawana mshahara. Kazi ya seneta ni kuoversight. Seneta hana mshahara ya kufanya kazi. Hiyo ndio ukweli ya mambo, Mr. Speaker. Hata mkihoko, hiyo ndio ukweli ya mambo ya kwamba seneta ana mshahara ya kufanya kazi kwa county. Seneta kazi yake ni kuoversight government ama kuoversight county. Na ndio unaona bado sijamaliza nini yangu, Mr.
Oh,
Speaker.
Order, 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 order.
Mr. Speaker, huyu ameongea mambo ya maendeleo, ndio maana na so naambia mwalimu, mwalimu inafaa ukae ukijua ya kwamba maseneta hawa maseneta ambao unaona hata hawana chai kwa ofisi yao, wanapata shida mambo ngumu.
Ongea, ongea, ongea. Order, order, order.
Na Mr. Speaker, nataka niambie member Sifuna kama seneta wa hapa Nairobi, seneta wetu mtarajiwa president wa 2027 pengine. Ukiona huyu seneta anapush hii government, anajua ni nini, kwa sababu naona Seneta Sifuna anasema ile MOU yenye walisaini na Ruto, angalia hapa, ile MOU yenye walisaini na Ruto waliagree na Ruto akasema no abduction, no killing judiciary. Hiyo ni kizungu jue. Na hizo vitu zote bado zinaendelea. So Sifuna amejitoa nje, anasema kwa nini hizi vitu zinaendelea na walisaini MOU mzuri, no abduction, no killing judiciary. Why can you explain?
No, no killing judiciary. Hebu explain. Order, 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 order.
Mr. Speaker, and that's the difference between the Kenya Kwanza and the opposition.
Oh.
And you can see it here. That's the difference between them and us. The way they reason and the way the government will reason. Because the way it's reasoning is different the way we reason, Mr. Speaker. Kwa sababu we are talking about development to the people. Yeye anaongea kuhusu mshahara. Mshahara of the senator is more than 0.8 million. You should be aware. Senator anapata 0.8 million plus marupurupu 1.1 million. Yeye hata hajui ya kitu, Mr. Speaker. Sasa akituambia kwamba hana pesa, I don't know what is meaning. Number two, Mr. Speaker, huyu senator ako na a lot of influence to employ people, ako na a lot of influence ambayo anafanyia Wakenya maendeleo. Anafanya oversight. Hiyo oversight anafanya kwa county government is what I have just said is very clear. And that's the reason why my president have said very clear kwamba hawa watu ambao wanakaa pale kwa boardroom wanakuja kudanganya wachache. And I want to remind Mr. Nuru Okanga ambaye amekaa na mimi hapa kwamba we know what's happening in this country. Unless kama wewe ni mtu ambao umetoka nje ya Kenya ambao hujajua what's happening in Kenya. I want to tell the people of Kenya kwamba let us stop being wooed by the people ambao wanataka kukudanganya wa Kenya kwa kuwaingiza kwa vya uongo. Tunajua wa viongozi ambao wamechukua watu wachache wanataka kuwaingiza mahali ambapo wanataka kudanganya wa Kenya, Mr. Speaker. We want to tell people of Kenya very clear. 2027 ikifika, sisi kama serikali ya Kenya Kwanza under William Samoei Ruto, we have good plan for the people of Kenya. Only 2 years, Mr. Speaker, we have the track record that each and every Kenyan can bank on it, Mr. Speaker. And if we be given time, we can explain to the people of Kenya chenye William Samoei Ruto amefanya for the last 2 years or 3 years ambao amekuwa kwenye mamlaka, Mr. Speaker. Number last, nikimaliza, Mr. Speaker, I want to tell the people of Kenya, especially the people who come from Western Kenya, Mr. Speaker, kwamba wakati huu tuko ndani ya serikali na tunanukia serikali sisi kama Waluhya.
Order, order, Nuru.
And I want to tell the people of Kenya, Mr. Speaker, sisi kama Waluhya tunanukia katika uongozi wa Kenya, Mr. Speaker. I'm I'm asking the people from Mulembe Nation, 2027 ikifika, tafadhali wacha tu support William Samoei Ruto amalizie miaka yake 10. Baada ya kumaliza miaka yake 10, Mr. Speaker, Musalia Mudavadi ameiva, anachukua hiki kiti, Mr. Speaker. And that's a sure bet, Mr. Speaker. Musalia Mudavadi is the next president of the Republic of Kenya. Mkiangalia hapa, Mr. Speaker, wakati niliwaambia William Samoei Ruto anachukua kiti, mlinipiga mkanifukuza hapa, mkaniambia kwamba William Samoei Ruto hawezi shinda. Leo hii nawaambia na mapema, Musalia Mudavadi aanza kujipanga nao. Wakina Kalonzo Musyoka, watu wa masahani kwenye vichwa. They can never lead this country. Hawana vision, hawana mission yoyote with the people of Kenya, Mr. Speaker. So let the people of Kenya, let us unite and we be behind William Samoei Ruto, the broad-based government yenye tuko ndani, and we are supporting it.
Hii kitu lazima na.